Ah, sister samahani nimekusimamisha ghafla bwana.
Ah, bila samani.
Ah, sasa
Mm.
unafikiri na lolote bwana, naomba lift nisogeze mbele pale.
Lift tu.
Eh.
Sawa, njoo. Pita.
Ah, nashukuru.
Ubora wa mtu upimwi kwa mwonekano, no. Uzuri wa kweli ni akili, moyo wako na roho. Nisipokuona dunia yangu inakuwa very slow, nakosa maneno ya kueleza. Wanna let you know.
Sister una chuma kali.
Asante.
Ah,
Sorry mara moja kakangu.
eh,
Kuna ujumbe hapa namalizia kutuma.
ah, okay. Ah, alafu bwana sister, mimi nisikufiche, mimi ningepata kibali kwa mfano eti nakuwa kama wewe hivyo.
Mm.
Ah, mwanaume mmoja wa nini bwana? Mi lazima ningekuwa na mtu mwingine kama mimi. Wewe. Sema nisikufiche bwana, na yenyewe kuzunguka zunguka uongo. Bwana sister, mimi unapitaga pitaga hapa. Nimekuwa nikificha muda mrefu lakini nakupenda.
Unanipenda mimi?
Eh, ah, we. Nakupenda sana. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe kama tunaweza tukatengeneza chemistry moja nzuri. Mi sina neno.
Eh, jamani. Ni lift tu kakangu, nataka ulikuwa na mengine.
Mi- uhalisia ninaelekea huku huku, lakini nikasema huu ujumbe nisipokupa leo ni lini sasa mimi nitautoa?
Eh. Mm. Mume wangu, naomba nitolee loki hapo. Sio nijiloki.
Unasikia sister?
Eh.
Sije mkanikoti vibaya.
Mm.
Kama umesikia ishu ya kupenda, nimesema kwamba mi napenda sana dada kama wewe ukiwa na biashara zako, lakini kama kuna fursa nyingine na kuongezea, si ndio? Eh, nikasema hili nisilikalie kimya, hata mnaweza mkashare na blaza hapa, sawa?
Mm.
Sababu nyinyi ni watu ambao mna chemistry, kama ulisikia nilisema mwanzo, ni watu ambao mna chemistry.
Mhm.
Sasa hizi na blaza, ndio maana nikasema kama kuna uwezekano mnaweza mkafungua kuna biashara nyingine, sawa, au kama mna biashara mnaweza mkaendeleza.
Mimi na wewe. Eh.
Saa hizi sio lazima uende China, kuna watu wanaitwa Tong Yong, sawa, wamefungua kiwanda kiko hapa hapa Dar es Salaam, sawa, maeneo ya nini Mkuranga, maanake ile si ni pwani ile nadhani, umeelewa?
Okay. Mm. Mm. No, okay. Mm. Mm.
Pale vile bei ya China unanunulia pale, kuna mitindo mbalimbali, kuna yeboyebo, kuna maganbuti, ushanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Quality wanatengenezea material ya TPR material. Kwa hiyo yani mnaweza mkanani, mnachukua mzigo jumla, ni kama mpo China tu.
Okay. Usijali, naona umejimaliza.
Mm.
Mume wangu hawezi kuongea, ndio maana unaona muda wote unaongea, sijui kimeenda kimerudi na kupenda sijui nini, yaani yupo kimya.
Ah, shit. Wewe si umenitisha. Nilikuwa nishatoka hapa. Sasa tunafanyaje tumzunguke huyu boya?
Kwa mume wangu ashakuwa boy, yaani the fact kwamba hawezi kuongea, kwa hiyo ambao watu wote ambao haongei ni maboya,
Pando nasema kwamba tunafanyaje tu.
yaani hamna cha kufanya, ni kwamba hawezi kuongea, lakini anakusikia. Ni vile tu ameshindwa kukujibu. Unaenda wapi sasa? Si una fursa ya biashara?
Ah, hebu ingia sasa, utavunja mlango namna hiyo.
Oa mnyama. Vipi mzee?
Fresh.
Oa yuko nje mzee wangu.
Yuko nje.
Yuko nje si manzi, nilikupanga issue ya manzi yuko nje.
Ishu ya kuwazima geto.
Sasa hizo kelele za nini mzee?
Sasa ishu ya kuwazima geto ndo unaanza kuficha ficha jamani.
Sikia huko.
Basi muite shemu, ingia.
Huyu ana aibu si mtu.
Sasa aibu kwenye vitu vya watu. Ingia.
Ji.
Odi. Mambo.
Safi jamani. Sasa
Shemeji yako.
Ah, okay.
Nilikwambia Dullah mcheshi mwanangu ndo huyu hapa.
Yeah.
sio mcheshi mwenye geto.
Bwana mtu wa masiala huyu.
Usimfiche, sasa unamficha hivi.
Oya basi unyama mzee.
Ah, basi hamna neno. Nyinyi ngoja nitoe vitu vichache tu hapa. Alafu nyie muenjoy, sawa?
Ah, uswazi mwana.
Mimi sina neno.
Au sio?
Nachukua vitu kadhaa hapa.
Au sio?
Jamani kaeni.
Asante.
Nisije nikawachelewesha, kaeni.
Jamani, usiku mwema eh?
Ah, poa mwanangu, hamna noma mzee wangu.
Haya, na pia Shem.
Haya.
Yeah, babe.
Oi, nani?
Mwenyewe samani bwana.
Okay.
Kuna marekebisho kidogo hapa.
Kuna nini? Uko nini tena mzee?
Nilikuwa nawafungia dirisha la hapa.
Ah, okay.
Ah, jamani nyie pumzikeni.
Oya, familia mwanangu, nyama.
Okay, sawa, asante.
Haya.
Nakubali.
Asante Shem.
Haya, usiku mwema bwana.
Haya, poa. Haya bwana, hamna noma.
Pia. Yes, baby.
Nani? Oi, na
Mwenye geto.
Ah.
Sasa kuna
sie. Vipi mzee?
Kuna hinti nilikuwa nataka niwape.
Ah, okay.
Chooni ni pale.
Sasa panaonekana hapo kabisa choo.
Sawa. Basi pumzikeni.
Haya mwanangu, hamna noma.
Ah, asante.
Usiku mwema.
Haya, poa mwanangu.
Rafiki yako mjali.
Familia mwanangu. Tie. Au nani?
Ah, anayelipa kodi.
Ah.
Kuna kaishu kamoja sawa? Samanini lakini.
Hamna shida.
Huu mzigo nimeona usiku huko nitakapo.
Ah, okay.
Okay, uweke tu kwenye drawer hapo.
Haya mwanangu, basi makini mwanangu.
Haya jamani.
Haya, nakubali.
Nyie pumzikeni bwana.
Haya, Shem.
Sawa, hamna noma mzee wangu.
Oh.
Samahani nawasumbua ya mwisho eh?
Tie. Sasa unakuwa unaenda utarudi, tutakuwa tumekaa hapa hapa tu mzee.
Hapana bwana. Mimi sina neno. Mimi
Sasa hiyo unavulia hata pale nje.
geto kitu gani? Geto kitu gani bwana?
Wewe unavulia hata nje hivyo.
Yaani
Hiyo unavulia nje pale.
Hamna baby, mwache tu aweke huko chini ya kitanda.
kuja na hivi viatu vyangu mimi lazima vilale chini ya uvungu.
Yeah, hamna shida.
Haya jamani, nisije nikawachelewesha.
Haya, asante.
Haya, pumzikeni bwana.
Usijali.
Oh, baridi mwanangu, hamna noma.
Haya.
Haya.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Eh.
Master.
Sasa tie.
Una siwezi tembea peku bwana. Nyie pumzikeni sawa?
Haya, sawa. Baby.
Nachoka baba yenu Kemesi Mwandaa. Ah, mimi nachoka.
Ingia.
Na viatu ataniua eh. Poa mzee.
Baridi.
Haya, Shem, hamna shida.
Tie.
Sorry. Unasikia omboi? Huwezi amini, simu sijaacha huku kweli?
Sasa simu si ya TX mfukoni.
Ah, ile kubwa.
Sasa simu umesema mara huko nje, si mara kuna watu sio mara wanakuinda utashikwa. Sasa
Nini? Yaani niibiwe mtaani kwangu? Mtaani kwangu mimi niibiwe?
mshika hii hapa Simba.
Ah, wewe. Labda sio TX wa mtaa huu wewe. Hebu naomba nani, naomba mfuko huu wewe.
Sasa mfuko wa nini mwana TX kumesha kucha sasa.
Ha, kumekuja jamani, samahani. Niwaache sasa eh?
Ah, tuaje ni asubuhi sasa hivi.
Kumekucha. Ah, unasikia jamani? Acha susu. Jamani, hebu endeleeni.
Kumekucha mpenzi wangu, tayari imeshafika saa 1. Natakiwa niwahi kazini. I love you baby. Bye, next time.
Hamni chai?